Bana, timu yetu ya taifa ipo Misri na imecheza mchezo mmoja kirafiki, tumepoteza jana dhidi ya Misri wenyeji goli 2-0. Tunajiandaa kuelekea kwenye AFCON ambayo tunao Morocco, DRC, kina Mayele, lakini pia tunao Zambia kina Chikalo Chama. Lakini huku nyumbani tatu tumeona tarehe 3 kulitolewa barua rasmi au taarifa rasmi kwa jamii kwamba kuna kamati ambayo imesetiwa kwa ajili ya kuongeza hamasa kwa ajili ya timu yetu ya taifa. Na hiyo kamati hamna mtu ambaye amekuwa na shida nayo sana. Shida imeonekana kwenye maeneo matatu tu. Kwanza kuna Seven ambaye anaonekana ni mtu wa muziki, umeelewa, ambaye amefanya kazi na Alikiba, lakini pia yupo mchekeshaji kama Joti. Wapo sasa sijui wengine waike kwenye kundi gani la uchawa au kundi tu la wana mitandao, na yupo pale Mwijaku, yupo Baba Levo. Hawa watu wanne ndo wameleta maswali. Nataka wewe uniambie, wewe umesafiri na timu ya taifa kwenda kwa Morocco nakumbuka. Nataka uniambie hii kamati kwako umeipokeaje na una maoni gani kwa uteuzi huo?
Kwanza lazima nisikiri kwamba nimepokea kamati kwa furaha sana, na nipongeze sana wizara katika maamuzi ambayo waliyofanya. Shida kubwa inakuja katika ile kamati, watu wengi hatujaelewa kusudio na madhumuni ya ile kamati kuteuliwa ni nini. Na nafikiri shida inakuja katika kubadilisha lugha au katika misemo. Watu wengi tumezoea tunapozungumzia kamati ya hamasa, basi tunajua kuvua mashati kwenda kushangilia katika uwanja wa Taifa. Hicho ndio kitu ambacho cha kwanza kinafanyaje? Kinakuja. Lakini mimi naamini wizara haikufikiria hicho. Cha kwanza wizara imewafikiria kuteua ile kamati, wao wameona hawa ndio watu ambao wana ushawishi mkubwa kwenda kuwashawishi baadhi ya matajiri kwenda kuisaidia Taifa Stars.
Unataka kuniambie serikali imeangalia kwenye eneo la kupata pesa,
Kwa hiyo wao wizara imeangalia katika hilo eneo la pesa, kwa sababu utaratibu serikali inakuwa na fungu lake, chama linakuwa na fungu lake, kwa maana TFF.
eneo la kiuchumi la pesa.
Lakini je, baada ya mafungu haya kukusanywa yanatutosheleza? Kimsingi nakuja jibu jepesi, haitoshelezi. Tutapataje pesa kwa matajiri? Kwa lazima tuunde kamati ambayo kamati hii itakuwa na ushawishi kwa matajiri ili kuweza kuisaidia timu yetu katika mambo ya rujwa,
Rujua unamaanisha nini?
fedha Sheikh.
Wanakuangalia uteso wamepita madrasa sheikh.
Sio maana vizuri. Kwa hiyo mimi napongeza ile kamati, lakini Watanzania tusiende kwenye tafsiri tofauti. Kuna kamati ya hamasa kwenda kuishangilia timu ya taifa na kuna kamati ya hamasa kwenda kuhamasisha matajiri kuweza kuichangia timu ya taifa. Ndio ile kamati iliyoundwa.
Taratibu taratibu, usikimbie, usikimbie.
Nyinyi waandishi wa habari,
Usikimbie, usikimbie, hata usikimbie. Kwa hiyo leo hii nchi yetu tukitaka tupate pesa kwa matajiri, tutakiwa tuwe tuna Mwijaku, Baba Levo, Joti, tukawachekeshe ile hela. Si ndio maana hiyo? Au maana ni ipi?
no, serikali imeteua kutokana na mitizamo yao. Wizara ina mitizamo. Wao wameona kwa mtazamo wao wizara kwamba hawa watatusaidia kwenye engo hii. Kwa hiyo kama serikali imeona wao itawasaidia, mimi na doubt kwa lengo lipi?
Hatudauti, tunajaribu kutoa maoni, tutoa mawazo. Sisi sote wazalendo.
Sio maana vizuri? Na ndio maana mimi nikasema naipongeza wizara kwa sababu hiki ambacho walichotumia kwangu mimi ni sahihi, kwamba ile kamati wao wameona hawa wanaweza kwenda kuwashawishi. Leo mfano kwenye ile kamati ya hamasa niteuliwe mimi Kisugu.
Kwa hiyo
Hivi mimi leo naweza nikamshawishi nini bilionea kwenda kutoa mamilioni ya pesa kwenda kuisupport timu?
serikali haina watu wa kwenda kushauri mabilionea mpaka tutumie watu waliokuwepo.
Wao mtazamo wao
Hivi bilionea nani unamzungumza? Mimi mtaje klasi ya mabilionea unataja hapa.
Mohamed Dewji
Kwa hiyo serikali ingemteua Dewji kwenye kamati maana yake ingepata hela, si ndio?
swala angemteua ni sawa, lakini tayari huyu nisikilize basi, huyu ameshashika hii nafasi, soma mara moja, soma mara mbili.
Tunataka hela yake.
Unajua nyinyi mnasahau.
Mimi nilikuwa tunaenda chani ya kwanza Mo kavua nguo.
Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri, isike isike isike, nisikilizeni vizuri.
Mimi nakumbuka makina Manara walikuwepo watu wengi.
Nyinyi mmeniuliza nipeni mic, nyinyi tulieni, sikilizeni majibu kutoka kwangu.
Sasa tunachomeka na maswali.
Kuna muda Mo ameshateuliwa katika hii kamati, walikuwa watu 11 akiwa na mwanamama mmoja nakumbuka alikuwa anaitwa Sarah. Sio umeelewa vizuri? Leo
Bilionea alishakuchaguliwa kwenye kamati.
ni kweli kuna muda tunampumzisha, tunaweka vijana ambao wanakwenda mzee, tupe mzigo, timu ya taifa inafanyaje?
Sasa sisi kwa tunataka hela kwa tunamtafutia watu kwenda kuomba hela. Tunacheza.
Inacheza. Kuna watu mpaka leo wanafikiria ile kamati imeteuliwa itakaa majukwani na kupiga ngoma. Leo naweza kumwambia Tegena akapiga ngoma jukwani?
Sasa
Leo naweza kumwambia Engineer Hersi Said akapiga ngoma jukwani? Hapana.
Hela.
Ile kamati inakwenda kuandaa maandalizi mazuri.
Hela.
Yawezekana faida ile kamati utakuja kuiona ukasikia Isike na Kisugu nendeni Ivory Coast. Wale wanakusanya hela, wanakwenda kwa mama, wanaambia mama sikiza, tushakusanya hela, mzigo wa mafuta hapa, tunaomba ndege.
Kwa hiyo itabidi sasa hivi tumfuate Mo. Mo umepoa, Mo umepoa, tuchukue hela.
Hiyo sasa design.
Itabidi tumpeleke tena Baba Levo akamsifie GSM. GSM umewaka.
Huo mtazamo wako sasa.
Sisi mambo anafanya.
Nasema hivi.
Inabidi tumpeleke Joti kwa tajiri mwingine, Joti akamchekesha tuchukue fungu. Si ndio maana yake kina si ndio? Mimi nisha hasa GSM anakwenda kumshawishi tajiri gani? GSM tena engineer hadi kuna tajiri pale mlangoni.
Kwa hiyo tatizo pale ni Joti tu.
Sio tatizo Joti.
Tatizo pale ni Baba Levo tu. Brother, kila mmoja katika Mwenyezi Mungu alivyoumba, kila binadamu unamuona katika dunia na kipaji chake.
Sio tatizo pia, yani mimi nimeuliza. Rebecca.
Na ndio maana Isike una maiki tatu hapa.
Afu mimi mtu mmoja.
Mtu mmoja.
Mshahara shilingi ngapi? Mie mwaka huu 24 nao huu mwaka.
Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi kwangu lazima niseme kutoka ndani ya moyo, napongeza sana wizara.
Okay.
Wao kwa mitazamo yao ambayo mimi hainipeleki kwenda kupinga, wameteua ile kamati.
Okay.
Na mimi naamini ile kamati inakuja kufanya mambo makubwa sana kwenye mpira wetu wa nchi hii. Moja ninachoamini, kamati ikipata hela itajua namna ambavyo ya kutumia. Na moja ya matumizi ile kamati, ukiachia kutafuta pesa kuwasafirisha watu, lakini pia kamati ina uwezo kwenda kuwashawishi makampuni na mashirika kuwasafirisha mashabiki kwenda kuishangilia timu yao.
Okay. Sasa. Sasa unajua mtaani kulikuwa kuna maswali yanaulizwa hivi. Mbona kina watu kama kina Ahmed Ally, Ally Kamwe, Ibwe, Zaka, Tobias Kifaru, Masaza ambao hawa masaa 24 wao wanazungumza football. Watu wakafikiri kwa nini wasinge kwa sehemu kama ile ili kunogesha hiyo hamasa na hizo hela tunazozitafuta. Ndio maana mimi nikaja kwako nikakuuliza hivi, kwa hawa waliotajwa watu watatu ambao wamekuwa watu wana doubt mtaani labda kwa sababu hawana taarifa walizotoa wewe hapa, kwako unafikiri kutokuwepo kwa watu kama kina Ahmed Ally, Ally Kamwe sio kitu?
Ally Kamwe, Ahmed Ally, Hashimu Ibwe. Tunacheza na Niger.
Walichangisha fedha. Press ilifanyika pale.
Tulia kwanza Isike. Isike tulia.
Najua mambo.
Nani alipiga kelele fulani hayupo?
Hapana.
Muda ule kamati iliona hawa ndio watu sahihi hivi sasa kuwatumia.
Okay, kwa sasa hivi sio sahihi.
Wao mitazamo yao. Nataka nikwambie tu,
Niambie tu.
watu wa kwanza kuhamasisha timu ya taifa tulikuwa sisi mashabiki wa Simba na Yanga.
Press ilikuwa cha ng'ombe.
Press tulifanya cha ng'ombe.
Sawa sawa, sasa hivi
Nyinyi waandishi wa habari mlikuwa mashahidi.
kabisa.
Kwa nini sisi tuliamua? Kwa sababu tulikuwa na mapenzi ya dhati na taifa letu.
Okay, sawa sawa.
Tulikaa wenyewe mashabiki wa Simba na Yanga, tukajifanya organize pale, tukaenda kuomba ukumbi kwa gharama zetu, tukaenda kuhamasisha timu ya taifa.
Mashabiki wa Simba na Yanga na wengineo.
Lakini bahati nzuri watu wakaja na Niger, ukaona watu wakajaa wakaisupport timu yao, jambo likaenda.
Kabisa, jambo zuri.
Lakini hivyo hivyo watu ambao walitutia sisi hamasa ni Ahmed, Hashim na Ali.
Ali na TFF wakiwa pale.
Lakini ile kamati, kwa nini tunalazimisha fulani lazima awemo?
Watu wanauliza tu.
Mimi
Waliko ni sahihi.
ninachokiamini, ziko kamati ambazo wao wanapaswa kuwemo, lakini sio ile.
Okay. Kumbe za ndani kuna kwa tuna subira kidogo.
Kwa hiyo tuvute subira.
Mechi tarehe 17 sio mbali sana, bado tunasubiri.
Inna Allaha maswabilina, hakika mwenye kusubiri.
Wa innal sabirina, Mungu yupo na wale wa subira. Yupo na Mungu.
Subirini wa Tanzania, mambo mazuri yanakuja.
Kwa hiyo watu waondoe wasiwasi na Mwijaku, Baba Levo, Joti wala 7 kuwepo hapa.
Wasiwe na mashaka, wasiwe na mashaka. Ni Watanzania, kikubwa tuwaunge mkono, kikubwa tuwape support. Wametumwa kwa ajili ya kazi ya taifa, kwa nini tusiwape support kwa jambo la taifa?
Au sio? Jambo zuri sana. Bwana, mimi nafurahi pia umetolea ufafanuzi swala hili ambalo mitandaoni kidogo linasumbua sumbua, na si waandishi ujue ndo wahanga. Tunaulizwa kila kitu na kila na mtu yote.
Shida unajua,
Yaani mwandishi anaweza kapiga simu usiku, bwana mbona kama tino na hivi na hivi.
shida tunaishi kwa kukalili. Leo ile kamati akiteua Kisugu watu watajadili kwa nini kateuliwa Kisugu, lakini inawezekana wizara wakaona kuna kitu,
Pale uwanjani pale.
si umeelewa vizuri? Kisugu ana kitu.
Ana kitu.
Nakupa mfano, Kindoki ana kitu.
Kindoki ana kitu.
Leo Mheshimiwa Rais, Tanzania nzima hapa kuna mashabiki wengi, si ndio? Kwa nini alikwenda kumtaja Kindoki? Kwa sababu rais aliona Kindoki ana kitu. Leo Watanzania wajadili kwa nini katajwa Kindoki, lakini wanajadili kwa nini Joti na Baba Levo wameitwa.
Na Baba Levo na Mwijaku na 7 wakiamini kwamba mbona kama si watu wa boli sana.
It's not fair.
Yaani taswira yao sio mbaya, yani wanajiuliza hivi, hii mbona kitu cha mpira mpira sana na wenzao ndio kwenye kiwanda fulani.
Kwani ile kamati wameteuliwa watu kwenda kucheza?
Wale si wanacheza nje ya pichi.
Wanacheza?
Nje ya pichi, si ndio tunasemaga hivyo?
Kuna mtu anacheza nje ya pichi?
Kwa maana usiseme mambo ya pesa wewe.
Ili kamati nimesema Kuitwa kwenda kuwashawishi wenye pesa watoe.
Si ndio kucheza huko au unafikiri?
Wakishatoa pesa, matumizi yake isike yatakuhusu. Nisikilize mimi ninavyokuambia.
Na wewe nakusikiliza. Kuna mtu akumpinga, lakini sio wewe. Maana nimekusikiliza vizuri.
Najiandae isike.
Nijiandae.
Passport iweke vizuri.
Nayo, chuma ipo, inatokota.
Hiyo ndio serikali ya mama wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan.
Wacha we. Hizi mkazi hii.
Mama wa Kizimkazi.
Na hapa.
Ndugu yangu Doto Magari hapa ipo, naogopa niseme mimi akaenda kunishtaki.
Alafu unajua pia kuna swali kwamba Doto Magari pale mbona hayupo bwana, wangemtia Doto Magari pale. Ili wanogeshe tena utamu.
Kamati ilitakiwa watu 9. Kamati ilitakiwa watu 9.
9. Okay, na Doto hayupo pale.
Timu ya taifa sio mwisho leo. Timu ya taifa ipo.
Ipo sana.
Na watu watateuliwa wengi. Na msishangae kesho kutwa ukasikia kuna kamati nyingine yateuliwa Kisugu nimo. Kama serikali iliamua mimi nimekwenda kushangilia timu ya taifa.
Kaka unajipigia pasi. Hatari wewe.
Kwanza ndio mshabiki pekee ambaye nina bahati.
Unaona kazi hiyo sasa?
Nimekwenda na timu nje ya nchi.
Wacha wewe.
Timu imekwenda kufukuzwa wapi?
Nje.
AFCON nje na Niger katika uwanja wa Stade D Marrakesh.
Ndio Algeria Mahrez huyu hapa.
Mimi nilikuwa mzimu, ndio mshabiki mwenye bahati.
Ulikuwemo. Bwana huyu ni Kisugu Mikoi, shabiki wa klabu ya Simba, mwanachama kabisa, amenitiririsha mijasho, lakini inamaanisha kwamba shughuli yote ilikuwa ni kubwa sana. Mimi ni CK once again na mazungumzo yetu yametamatika hapa na Mikoi Kisugu au Kisugu Mikoi, shabiki nguli wa Simba, mpenzi lakini pia mzalendo linapokuja swala la timu ya taifa. Nyuma ya kamera yuko Mtumbadi Mtumbaya Kisingo Grafa.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au tupa kule Lokoma TV, hatuna pambamba.